Mheshimiwa Abbas Tarimba, Mheshimiwa Mwambe, wajumbe wa kamati ya utendaji Young Africans, Rais wa Young Africans, makamu wa rais, mtendaji mkuu, benchi la ufundi na wachezaji wetu wa Young Africans. Hapa tunaye captain wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye kwa mwaka mzima yeye kwa kushirikiana na wenzake walikiongoza kikosi chetu kuhakikisha tunatoa haya mataji manne ambayo yako mbele yako. Kwa kipekee kabisa ningependa kumkaribisha nahodha wetu Bakari Nondo Mwamnyeto azungumze machache kabla ya kusikia na saa zako kuelekea kwenye mwaka huu wa ushindani. Karibu sana captain.
Asante sana.
Kaa simama kwa.
Asalamu alaykum. Mimi ni captain wa timu Bakari Mwamnyeto Nondo. Kwa niaba ya wachezaji wote na benchi la ufundi, tunashukuru kupata mwaliko kuja kumtembelea mama. Kama wachezaji tunatoa ahadi yetu. Haya yashapita, tushawachukua, naenda msimu mwingine, nataka kuwachukua tena zaidi ya hayo, na ikiwezekana hata Federation Cup hapa na mama tutakuja siku na utakuja kuliona. Kwa kama wachezaji wamepanga vizuri, msimu unakwenda kumalizia huu na imani makombe yote yetu yatakuwa ni yetu. Sisi tunasema tunashukuru Mwenyezi Mungu, wote ni wazima mpaka sasa hivi tunarudi katika majukumu mengine. Ligi inakwenda kuendelea, hatuwezi kurudi nyuma mpaka makombe yote aje kama alivyokuja hivi mama. Nasema asante sana.
Kabla hujaondoka, kwa niaba yako, baadhi ya wachezaji, rais wa Yanga, tukabidhi sasa na tupate picha nzuri ya pamoja ili waandishi waweze kuipata kabla hatujamsikia mama kuzungumza.
Kama vile ambavyo tumeweza kusikia utaratibu ambao umetolewa hapa, sasa hivi ni makabidhiano ya makombe kwa viongozi wa Yanga, lakini pia wawakilishi wa wachezaji wa Yanga kuja kumkabidhi Mama Fatma Karume makombe ambayo Yanga wamepata kwa msimu uliopita, lakini pia ngao ya jamii ambayo wamepata kwa msimu huu, kombe la ligi kuu ya NBC 2021 2022, kombe la shirikisho la Azam Sports, lakini pia ngao ya jamii kwa msimu uliopita.
Njoo hata watano, njoo hata wanne basi. Mauya, Yakuba, Eriki, Clement.
Na kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni makabidhiano, na baada hapo kupata picha ya pamoja viongozi mbalimbali, wajumbe wa Yanga Sports Club, lakini pia wakiongozwa na rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said. Mimi naitwa Jane Kishaya na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na sisi ni Mpenja TV tunazungumza michezo, na leo tunazungumza michezo kutoka Maisara, nyumbani kwa mke aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar, Mama Fatma Karume. Kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo ni makombe manne ya Yanga Sports Club ambao wamepata kwenye ligi kwa msimu uliopita, kombe la ligi kuu ya NBC 2021 2022, ngao ya jamii mwaka 2021, lakini pia kombe la shirikisho la Azam Sports na ngao ya jamii kwa mwaka wa 2022. Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, lakini pia KF Security, mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Ni Rais wa Yanga Sports Club Engineer Hersi Said akimkabidhi jezi ya Yanga, na hii ile ni jezi ambayo ina majina ya wachezaji wengi ambao walipita Yanga miaka mingi huko nyuma. Kama unaona hapo mazungumzo yanayoendelea hapo, Engineer Hersi Said akizungumza na Mama Fatma Karume, lakini pia anamkabidhi.
Mwenyekiti wetu ndiye mdhamini wetu mkuu. Yeye ndo anatupa nguvu mama ya kifedha. Lakini pia kuna wadhamini wengine kama GSM, kuna kampuni ya afya na kuna Azam ambao pia ni sehemu ya udhamini wetu. Ndio. Ndio.
Okay. Kabisa. Sawa, kwa hiyo hizo ni zawadi zako.
Pamoja viongozi wa Yanga, wachezaji na Mama Fatma Karume wakiwa wanapata picha ya kumbukumbu ya pamoja. Na tayari zoezi limeshakamilika hapa nyumbani kwa Mama Fatma Karume. Picha pamoja kwa viongozi wa Yanga Sports Club pamoja na Mama Fatma Karume hapo ikiwa inaendelea, lakini mbele yao wakiwa wametanguliwa na makombe ya Yanga Sports Club ambao matatu walipata kwenye msimu uliopita, lakini kombe moja la Ngao ya Jamii wapata kwa msimu 2022 kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Kombe la Ligi Kuu ya NBC 2021 2022, Ngao ya Jamii 2021, lakini pia kombe la Azam Sports Federation 2021 kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Mimi naitwa Jane Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga na Mpenja TV. Tulikuwa hapa kuletea ambacho kilichokuwa kinaendelea hapa kwa klabu ya Yanga kuja kumtembelea Mama Fatma Karume nyumbani kwake Maisara, Zanzibar, ambaye ni mke wa aliyekuwa rais wa kwanza wa Zanzibar Abeid Amani Karume. Namuona waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu kazi maalum Mheshimiwa Kapteni George Huruma Mkuchika akiwa amekwenda kuteta neno pale na rais wa Yanga, lakini pia na viongozi.
Muhimu sana.
Ni miongoni mwa viongozi wa serikali ambao wameambatana na klabu ya Yanga kuja kumsalimia Mama Fatma Karume hapa kama ambavyo umeweza kushuhudia.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.